Serikali toka uongozi wangu umeingia imenisapoti kwa njia mbalimbali. Niliona wakati ule Mzee Mwakyembe, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makonda walikuwa wanatusaidia, wote ni kutoka serikalini. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu gani? Tumeweka historia tukiwa na mzee wetu Mwakyembe kama waziri na wenzake aliokuwa nao kwenye wizara, lakini wakati huo tulikuwa na kipenzi chetu Rais Magufuli, Mwenyezi Mungu amweke pema alikotangulia mbele ya haki. Sasa hivi tuko na mama, tumeweka historia kwenda kombe la dunia kwa wasichana chini ya miaka 17, lakini leo tena tuko na waziri mwingine pamoja na timu yake mpya. Kwa hiyo niko ni sehemu hiyo, lakini mimi kinachonifariji ni kwamba mshikamano tulionao siku zote, mimi naamini kwamba mshikamano unapokuwepo ndo tunapata matokeo chanya. Hii hali niliongea nao na simu hata kabla ya mechi au nilikuwa naongea nao ile juzi, niliwaambia mimi ile mechi tunashinda. Sikujua kwamba tunashinda kiasi gani, lakini niliwaambia tunashinda. Hata wengi walinipigia simu, kwa nini ulizungumza hivyo? Nilizungumza kwa sababu mnapokuwa mko pamoja, kila mmoja nia yake ni ushindi, hamna anayelalamika, hamna nini, tunakwenda vizuri. Lakini tumekuja katika kipindi ambacho kilikuwa tuna furaha ya timu zetu mbili kuqualify kwenda robo finali ya mashindano ya Afrika. Kwa hiyo ile furaha ilikuwa ni ya muendelezo. Nachofarijika ni kwamba furaha hii na umoja wetu yupo. Lakini pia swala la pili ulisema ni
Unafarijika namna serikali
matamanio yangu ni kwamba serikali toka uongozi wangu umeingia imenisapoti kwa njia mbalimbali. Niliona wakati ule Mzee Mwakyembe, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makonda walikuwa wanatusaidia, wote ni kutoka serikalini, na mwendelezo ule umeendelea mpaka sasa, ingawa sasa viwango vya awamu ya sita vinakuwa ni vikubwa zaidi ambavyo vinanipa faraja kubwa. Kwa hiyo kama alivyoongea katibu mkuu kwamba majukumu ya timu za taifa ni majukumu ya serikali, mimi kabisa naona karibuni kabisa tunarudi huko kwa hawa watu ambao tuko nao wanatusimamia na wanamshauri rais, ni kwamba tutakuwa wakati mwingine sasa mimi na wasaidizi wangu hatuwezi kuumia kichwa kwamba tunahitaji tiketi ya ndege, tunahitaji tunapokwenda kufikia kule kwenye hoteli, tutakuwa tuko comfortable, tutakuwa tumeandamana na viongozi au wahasibu wa wizara ambao ndio watakuwa wanafanya hilo. Na hilo kwa jitihada nilizoziona zinafanyika, hilo naliona linakaribia kitu kikubwa. Mimi namuomba Mwenyezi Mungu awape moyo huo huo na awape afya njema, lakini pia awape amani ili waweze kufikiria zaidi ya kuweza kusaidia sio mpira wa miguu tu na michezo mingine yote Tanzania.
Swali lingine au ufafanuzi? Yes.
Tungetaja majina ili tuwatambue.
Sawa, naitwa Hebron Python.
Sawa. Sawa.
Hebron Python kutoka J Sports. Maswali yangu mawili kwa rais wa shirikisho ni tumeona ongezeko la wachezaji wengi wa Kitanzania kwenye national team ambao wanacheza nje pia hata ambao hawakupitia hivi vilabu vikubwa kama ambavyo watu walikuwa wamezoea, kwa maana ya mchezaji kama Haji Mnoga, lakini Dennis Stark, Saidi Hamis. Pengine kama shirikisho kuna jinsi ambavyo mmefarijika kuona vile, lakini pia mnafanya juhudi za makusudi kuendelea kufuatilia Watanzania wengi zaidi ambao wanacheza nje kwa kusaidiana na benchi la ufundi mara baada ya kuona tunao vijana kadhaa ambao wanafanya vizuri na wanapata nafasi ya kuja kucheza kwenye timu yetu ya taifa. Lakini swali jingine kidogo litakuwa kwenye vilabu hapa. Chini ya uongozi wako tumeshuhudia matunda mengi sana mazuri, ikiwemo juzi zinavyoitwa national team za, kuna baadhi ya wachezaji ambao wanacheza kwenye ligi yetu, lakini imefikia level ligi yetu inatoa wachezaji kwenda kwenye mataifa ambayo mengi yametuzidi kwenye alama zile za FIFA, kwa maana ya FIFA ranking. Zambia, unaweza kuona DRC, lakini unaona Senegal. Kuna kitu ambacho kama serikali pia mmeitazama na kuona yes, tunahitaji nguvu zaidi pia kusapoti vilabu kwenye uwekezaji.
Ndugu zangu waandishi niwaombe kwamba press conference hii tumekuja kwa sababu ya jambo la nchi ambalo litakuwa Jumanne Machi 28. Sasa maswali mengine yanatuondoa kwenye mstari ambao tuko nao hapa, tuko na tiketi pamoja na mambo mengine. Naomba maswali hayo President atayajibu wakati mwingine. Leo tukae kwenye jambo la nchi, tusiondoke hapa. Kwa hiyo kama kuna swali ambalo linahusiana na jambo la nchi, tafadhali.
Ndio la mwanzo. Kwa jibu la kwanza. Jibu la kwanza.
Swali langu naenda kwa Rais Karia. Ametueleza hapo kwamba kocha wa timu taifa amewarejesha kambini, kwa maana ameunganisha kwenye kikosi Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe. Mlimshauri nyinyi kama uongozi kwamba tuwarudishe, ama mwalimu mwenyewe alisema baada ya kushinda mchezo wa Jumanne tarehe 28 tunahitaji kuona nguvu ya Shomari Kapombe na Mohamed Hussein?
Never katika maisha yangu naheshimu taaluma. Mimi tushampa kazi mwalimu, yeye ndo anaita wachezaji wake. Kwa hiyo hata leo angeamua amemuita John Bocco, amemuita Erasto Nyoni, sisi tunamsikiliza. Kawaida huwa siingilii kazi za watu. Yeye tumeshampa majukumu na katuambia atatuvusha, atafanya hiyo kazi. Kwa hiyo maswala mimi kwanza nimepata taarifa humu humu kwamba ndipo ndo kaniambia, kwa sababu tayari yeye ni afisa habari kashapokea, kwa hiyo akaona kwamba angalau nilizungumze nini. Lakini sisi katika uongozi wetu kama anashauriana atashauriana na technical bench lake. Kwa hiyo haya ni maswali ya kumuuliza, labda kuuliza wasaidizi wake, lakini pia sidhani kama sasa hivi ana nafasi ya kuja kuzungumzia kitu tunachoangalia. Twende tukahakikisha kwamba tunashinda. Tusirudi tukaja tukachukua kazi ambazo sio za kwetu.
Labda la kusema hapo, labda la kumuongezea Mheshimiwa Rais kama alivyosema mwanzo, huyu ni kocha anaijua sana Tanzania. Anaujua sana mpira wa Tanzania. Mwenyewe kwa kauli yake alipokuwa akitambulishwa Dodoma ni kwamba anajua mno soka la Tanzania. Kwa gharama zake amekuwa akija mara kwa mara kuangalia mechi kubwa na amekuwa akifuatilia kwenye television. Tunashukuru kwamba kupitia Azam ligi yetu inaonyeshwa kutoka nje, na ligi yetu labda niwaambie tu huwa inavutia mpaka watu wa mataifa mengine kuja kwenye mechi kubwa kubwa. Mimi nawajua watu kutoka Burundi zikiwa zinacheza timu kubwa hapa, wanasafiri mpaka Kigoma, wanachukua ndege, wanakuja wanaangalia mechi afu wanarudi Kigoma, alafu wana drive kwenda Bujumbura kurudi. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaifahamu vizuri Tanzania. Lakini pia mnajua amekuwa Kenya hapo, ni kocha, amekuwa Burundi, maeneo ya karibu na sisi. Kwa hiyo anaifahamu vizuri, yani hahitaji kuelemeshwa kwamba huyu bwana mzuri huyu hivyo, lakini kama alivyosema kitaaluma, kimaadili sio kitu cha kumuingilia, hiyo tunamwachia yeye. Sisi tunaangalia haya ya ujumla tu katika kuhakikisha kwamba anakuwa na mazingira mazuri ya kufanya kazi yake, na matunda mnayaona.
Na wachezaji wa nje anao orodha wa Tanzania zaidi ya 40 wanaocheza nje, na wengine ameshindwa kuwajumuisha kwa sababu angalau kuna na sheria zetu kidogo zinatubana. Ndio maana katika mmojawapo ya watu wanaolilia uraia pacha ni mimi. Utakapokuwepo uraia pacha, ina maana tutakuwa na urahisi zaidi wa kuweza kupata wachezaji. Kwa hiyo kwenye michakato hii aliyoleta orodha yake kubwa tu, lakini baadaye kaja yule ni mzaliwa wa Algeria, lakini ana uraia pacha, ni Mbelgiji. Kwa hiyo sasa hivi anatumia passport ya Ubelgiji, lakini bado pia ni raia wa Algeria. Kwa hiyo alifikiria Tanzania labda ni kama Algeria, lakini baadaye kwamba hapo kakwama, kwa sababu kuna wengine tena hatuwezi kuwatumia kwa sababu tayari wanazo passport za nchi zile walizoko kule, lakini pia hawawezi kuja huku kwa sababu utakapowapa passport inabidi waache ule uraia walioko kule. Atakapoacha, kutokana na sheria za European Union hawezi tena kwenda kucheza kule, ina maana anakuwa disqualified. Kwa hiyo uraia pacha ni muhimu sana, lakini hata yule kijana ambaye amemtoa Saudi Arabia,
Saidi Hamisi.
Said Hamisi Junior, yeye amemuona huko, alipomuuliza akagundua ni Mtanzania, akaja akamleta. Lakini pia Kuwa na mwalimu yule ni faida kwetu. Amewapeleka zaidi ya vijana zaidi ya 30 wa Burundi kwenda kucheza nje. Lakini pia kama mlivyoambiwa alishacheza mechi 20 na timu ya taifa ya Kenya bila kupoteza. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumevizingatia, lakini tunamheshimu mwalimu kama kawaida, sisi hatuingiliagi utaalamu.
Swali lingine ama ufafanuzi?